Ndugu zangu washiriki, mapambano dhidi ya umaskini katika nchi yetu yameanza toka baada ya uhuru takriban miaka 60 iliyopita, na sasa bado tunaendelea kupambana nao. Utekelezaji wa shughuli za TASAF ni moja ya nyenzo za kupambana na umaskini. Kaya za walengwa zaidi ya milioni 1 zimewezeshwa na TASAF kupambana na umaskini. Wapo ambao wameanzisha miradi ya ujasiriamali ambayo imewezesha kuendesha maisha yao kwa unafuu ukilinganisha na walipokuwa mwanzo kabla ya kuanza kupokea ruzuku za TASAF. Tuimarishe usimamizi na ufuatiliaji katika ngazi zote kuanzia sisi wilaya kwa maana ya halmashauri, kata mpaka kwenye ngazi ya jamii, kuhakikisha kuwa watumishi wanafuatilia shughuli za mifumo wa maendeleo ya jamii hizo. Vile vile walengwa waweze kupata tija. Maafisa wa kada mbalimbali ambao wapo huko, kwa mfano kilimo, mifugo, uvuvi, ujasiriamali, wote mtahusika katika kufuatilia shughuli za walengwa ili wajikwamue kiuchumi.
Leo tulikuwa na kikao kazi ambacho kilihusisha kuzindua rasmi mpango huu kwa kuwahusisha wadau mbalimbali katika halmashauri ya wilaya ya Longido ili waweze kujua tunavyosema sehemu ya pili ya mpango wa kunusuru kaya lengwa basi kuna nini ndani yake. Kwa hiyo tumewaelezea kiundani hii mpango wa kunusuru kaya lengwa awamu ya pili, wameweza kujuzwa, wameweza kutoa mapendekezo yao, wameweza kutoa maoni. Kwa hiyo kikao kwa kweli kimekuwa cha mafanikio makubwa sana. Kikao hichi kilihusisha waheshimiwa madiwani, kamati ya ulinzi na usalama, wawezeshaji ambao wawezeshaji baadaye kuanzia kesho kwa muda wa siku 5 tutakuwa nao kwa ajili ya mafunzo ya kiundani sana, ambapo baadaye hawa wawezeshaji tutawatumia katika zoezi la utambuzi na uandikishaji wa kaya lengwa katika vijiji ambavyo vilikuwa vimebaki. Kwa hiyo zoezi la utambuzi hili litafanyika katika asilimia 30 ya vijiji ambavyo havikutekeleza mpango wa kunusuru kaya lengwa katika ile sehemu ya kwanza. Kwa hiyo tutaenda kufanya zoezi hilo kwa muda wa siku 12 baada ya kumaliza mafunzo, na tunatarajia kuanza Jumatatu. Kwa hiyo tutafanya kwa muda wa siku 12 kijijini, ambapo zoezi hilo litahusisha wananchi wenyewe wataweka vigezo kwamba hiyo kaya lengwa, wanavyosema kaya ambayo ina hali duni sana katika maeneo yao basi inafananaje. Watazitambua hizo kaya na kuziainisha chini ya usimamizi wa wawezeshaji ambao tutakuwa tumewapa mafunzo.
Na kingine zaidi katika hili zoezi tutahitaji watu ambao kweli wana uthibitisho wa uraia. Kwa mfano, katika halmashauri ya Longido kuna sehemu kunaitwa Namanga. Pale Namanga kuna changamoto kubwa sana na tuna mitaa au vitongoji 7 ambavyo tutaenda kuvifanyia utambuzi. Sasa pale kuna shida ya mwingiliano wa wananchi wakiwepo raia wa Kenya na raia wa Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa makini sana katika hilo eneo ili kuweza kuzipata kaya ambazo ni kweli ni maskini na pia ni Watanzania ambao hawatakuwa na tatizo lolote. Na ndo maana tukasema kuhusu kutumia utambulisho wa taifa ambao aidha ni namba ya NIDA au kitambulisho cha NIDA, kwa sababu kwa kutumia hivyo vitu tuna imani kwamba tutapata raia ambao ni kweli ni Watanzania. Kwa hiyo hicho ndio lengo letu kwa sasa na ndicho tutakachoenda kukifanya katika zoezi hili la utambuzi katika vijiji hivyo 29. Kwa TASAF iliyopita ilikuwepo hiyo changamoto. Kwa halmashauri ya hii ya Longido haikuwa sana, ni baadhi ya walengwa wachache tulipata katika kijiji cha Kamwanga. Pale nadhani na Kenya pia kimepakana na Kenya. Kwa pale tulipata nadhani mmoja katika zoezi la tulilofanya mwaka jana la uhakiki, huyo mtu alitolewa kwa sababu tulitembea na maofisa wa uhamiaji, kwa hiyo walimbaini kwamba sio raia wa Tanzania. Kwa Namanga pia kuna baadhi ya watu walitolewa. Sasa tuna imani sasa hivi pia linaweza likatokea.
Na hata ukiangalia kwa maeneo mengine Tanzania, hilo tatizo ambao mikoa au wilaya zilizopo mipakani na nchi zingine limetokea hilo tatizo. Kwa hiyo kwa sasa hivi ndio maana tunataka tuweke msisitizo mkubwa katika eneo la Namanga ili tusipate walengwa ambao sio raia wa Tanzania. Sisi huu mpango wa kunusuru kaya maskini ni wa serikali ambao uko chini ya ofisi ya Rais na lengo lake ni kuwahudumia wananchi wa Tanzania. Sasa tukiingiza watu ambao sio raia kidogo haitopendeza.
Kwa mradi huu wa TASAF, kipekee kwanza nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuipa kipaumbele miradi hii ya TASAF, kwa sababu kwa nini nasema hivyo, imekuwa imeleta msaada sana katika halmashauri yetu ya wilaya ya Longido. Kwa mfano kama alivyosema mratibu wetu wa TASAF wakati wa ufunguzi kwamba tumepata faida nyingi. Mfano leo ukienda kijiji cha Ilchangi Sapuki utakuta shule ya mfano ambayo imejengwa na TASAF. Ina uzio, ina nyumba za walimu, ina madarasa ya kutosha, na TASAF ndio wametusaidia. Lakini vile vile kwa miradi ambayo ilikuwa kwa maeneo ambayo ilikuwa haipitiki, mfano kama barabara ya kwenda kijiji cha Laililai kwa sasa inapitika. Unaweza kwenda kijiji kama Olchoronyoke, kijiji cha Olchoronyoke, kata ya Lang'ata Dabash, utakuta kituo zahanati imejengwa kupitia mradi huu wa TASAF. Kwa hiyo TASAF awamu ile ya kwanza imetusaidia sana, lakini kwa sasa hii ambayo mkuu wetu wa wilaya amezindua leo katika wilaya yetu na katika halmashauri yetu, ni mategemeo yetu na matumaini yetu kwamba italeta tija kwa wananchi wetu.